فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Na mwingine anasema asalamu alaikum, naomba kuuliza hivi ni sawa kwa Muislamu kuishi na dada wa kazi? Kani kama mdada, hakuna mdada Kiswahili eh? Katika Kiswahili hakuna mdada wala mkaka wala mama, kuna dada na kaka na mama. Kwa hivyo Muislamu kuishi na dada wa kazi ndani ya nyumba ambaye dini yake ni ya Kikristo, na kama ni sawa ni kwa sababu gani, na kama sio sawa ni kwa sababu gani? Naomba msaada majibu, wabillahi tawfiq. Jawabu ni kwamba Mkristo si vibaya kumtia ndani akafanya kazi, ni katika ahlul kitabi, na ahlul kitabi kama Qur'an ilivyosema katika sehemu nyingi tumeruhusiwa kula vyakula vyao, wa ta'amu alladhina utul kitaba hilul lakum wa ta'amukum hilul lahum, chakula si najisi hawa, chakula chao ni halali na chakula chenu ni halali. Ingawa kwa msingi katika aya hii chakula ni kichinjwa yani, lakini pia inaingia chakula kwa jumla, inaingia vote yani. Anakupikia si najisi kwa sababu yeye, sababu kubwa ni kwamba yeye si najisi lakini wengine kuna khilafu kubwa wengine ambao sio Waislamu, ikiwa si katika ahli kitabu yani, wana khilafu maulama, wako wanaona kwamba ni najisi, wako wanaona si najisi. Kwa hivyo wengine kuepuka ni bora, lakini kama ni ahli kitab wao wapo hukumu hasa, hukumu maalum katika Qur'ani, wanaruhusiwa wao. Sisi wanaume wa Kiislamu tunaruhusiwa kuoa, na wanawake haolewi eh? Mwanamke wa Kiislamu haolewi isipokuwa na Muislamu tu. Mwanamume wa Kiislamu karuhusiwa kuoa katika ahli kitabi. Ingawa hili pia lina maelezo, lakini sasa hivi sitaki kupeleka huko. Hali kadhalika chakula chao sisi tunakula na chakula chetu wanakula, hakuna mushkila wote, yani vichinjo vyao. Kwa hivyo hawa hukumu zao tofauti, hakuna ubaya kumweka, lakini ukimpata Muislamu kumsaidia maisha ni bora kushinda mtu ambaye kama si Muislamu, isipokuwa huyo ambaye si Muislamu, ikiwa unatarajia labda pengine kwa kukaa naye itakuwa ni sababu yake yeye kuwa Muislamu, basi hilo likipatikana ni kheri kubwa vile vile. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.